Tunaona viongozi wa dini sasa hivi, mashehe wenzake Sheikh Dr. Sule pamoja na Sheikh Ponda, wao wametangaza nia za kwenda kugombea ubunge katika uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwezi wa 10, uchaguzi mkuu. Nataka tuzungumze na Sheikh Firdaus, yeye anaonaje hili kwa viongozi wa dini kuingia kwenye siasa? Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Bwana, mimi nilivyoona viongozi wenzako wa kiimani nikasema ngoja ni muae Firdaus kwa sababu pengine na yeye pia ana ndoto za kwenda kuchukua fomu, hata akasema kwamba mimi narudi kule Unyamwezini nikachukue jimbo.
Ndio. Allahu akbar. Hatari sana. Kwanza ijulikane na ifahamike, viongozi wa dini kugombea katika nafasi hizi sio katika dhambi, ni katika swala zuri sana kwenda kuwatumikia ni Watanzania. Lakini unapokwenda kumchagua kiongozi, kiongozi gani anafaa kuchaguliwa? Sio kana kwamba kila aliyotiania achaguliwe. Tuangalie makini, sababu kuna viongozi hawana sifa ya kuwa kiongozi. Mtu ameshindwa kujiongoza yeye, atakuongoza wewe? Na katika hawa watu ambao wana tunaelekea kwanza katika uchaguzi. Mimi ni waombeni watu wote ambao watakuwa katika kampeni zao watumie lugha zilizokuwa ni nzuri, hasatan ya wanaojinasibisha na kuwa wao ni viongozi wa dini. Leo itakuwa kituko katika hao wanaogombea uliowataja. Juzi nilimuona huyo shekhe katika moja ya mashekhe hao uliowataja katika video zake akiwa pale Mbagala pale za KM akihutubia kupitia chama cha ACT Wazalendo, ameongea nonsense.
Ya Sheikh Ponda.
Yani hakuna anacho, yani yule hafai hata, yani hafai hata kuwa bilali wa msikiti. Yani yule mbunge hawezi kupata ubunge yule.
Eh?
Apati, nisikilize mimi, hamna mtu wa kumchagua.
Watu wamekubali, wanakuambia huyu sasa ndo anafaa na sio
Au ndio watakuja kuleta ushoga sasa katika nchi hii. Au ukimchagua huyo, au ndio watakuja kuleta ushoga katika nchi hii. Yani ataweza kumuongoza nani huyo? Unaona skendari zake alizokuwa nazo. Hafai yule. Jimbo gani anakwenda kuwa mbunge wa nini? Sasa kwanza aeleweki. Leo huko huku, leo huko huku, leo huko huku, leo huko huku. Hatukuelewi.
wakazi wa Temeke waambiwa kweli.
Ah bwana, Watemeke wajanja. Mimi Temeke kwangu kule. Nina mji wangu Temeke. Pia mimi ni mkazi wa Temeke. Yeah. Kwa sisi watu wa Temeke si wajanja.
Lakini bora ukipita kwenye comment nyingi zinakwambia katika hao mashehe wawili Dr. Sule na Ponda, naona comment kwenye Sule anakuambia kwamba huyu ndio anafaa.
Na leo sasa nikwambie, mimi huwa sina desturi ya kupepesa maneno. Si mwanasiasa. Ila katika point, katika haki huwa ninasema, na watu wanashindwa kusema, wasikia oh, Sheikh anachanganya dini na siasa. Siasa gani unayokusudia wewe? Katika kuyasema mazuri ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ati umeingia katika siasa. Hapana bwana, msiwe hivyo. Na kuchokusudia kwambia, mbunge yeyote atakayegombea sio katika CCM hawezi kupata hata ujumbe wa nyumba kumi. Kwa sababu tizama, CCM imetutoa wapi sisi? Tuelewane vizuri. Daktari mama, yani hiki chama cha CCM tujue, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Haya yote unayoyaona yamefanywa na chama gani? Mabarabara mnayopita yametengenezwa na nani? Maskuli yametengenezwa CCM. Kwa hiyo CCM sisi imetutoa mbali sana, mpaka nchi hii kuwa na amani ni kwa sababu ya chama kinachoitwa nini? CCM imetutoa mbali. Hata wazee walioitafuta amani ya nchi hii walikuwa ni CCM. Kwa hiyo CCM imetutoa mbali. Mtu yeyote atakayetaka kujikoroga kwamba agombee katika CCM, huyu atakuwa amebugi sana.
Sheikh Firdaus anataka kusema ya kwamba kwa sababu Sheikh Ponda anagombania kupitia chama cha upinzani ACT Wazalendo, humpi nafasi ya kwenda kuwa mbunge katika wilaya ya Temeke, lakini Sule kwa sababu yuko Chama cha Mapinduzi CCM, unaona anaenda kupata.
Atapata. Mungu akitaka atapata. Mungu akitaka atapata. Kwa mtizamo wangu mimi. Yani hao wengine wakuongoze katika lipi?
Kwa hiyo chama
Yani wakuongoze katika chama kinachoongoza ni CCM. Hii haina udini, hii haina ubaguzi, hii haina Waislamu, hii haina Wakristo, hii haina viongozi wa dini, hii CCM ni kichama cha watu wote, chama cha huruma, chama cha kuwapenda watu, chama cha wanyonge, chama kilichotutetea sisi wa Tanzania mpaka tunafika hapa. Tuna nini kuwapa wengine bwana? Wasije hata wengine. Yeah.
Tunaangalia tabia zao. Mtu anapimwa kupitia maneno yake.
Kwa hiyo ulivyompima Dr. Sule na ulivyompima Sheikh Ponda, yupi unamuona na karba ya uongozi?
Dr. Sule. Dr. Sule. Ndiyo, ukipata salama anaweza tizame kupitia katika maongezi yake, katika majukwaa. Lakini wewe huja wa kiongozi, umesimama juzi pale, umeanza kutukana, umeanza kutusi, eti na uzee ule aoni Mama Samia alichokifanya. Sasa hiyo si aibu jamani?
Kwa mimi ndio msema kweli.
Msema kweli awe kama vile bwana.
Tunataka mtu kama huyo.
Uzee kama ule upeleke wapi? Si mdhalau. Na sitamani pia kumtaja jina. Wewe uzee kama ule unakwenda kumuongoza nani? Kaa kwenye vijiwe vya kahawa, unywe kahawa. Ujue kuna kuzeeka vibaya. Yaani umri kama ule wewe unataka uongozi. Inna lillahi. Sisemi kwamba mzee hafai kuwa kiongozi. Kiongozi katika vipi? Hata katika swala msikitini, swala wanazoswalisha vijana na wanazoswalisha wazee kuna tofauti mkubwa sana. Kijana unakuwa na sauti nzuri, mzee ushazeeka, kaa chini tu uongozwe. Ya, wachie vijana nafasi.
Kwa ile shughuli anajisumbua.
Shughuli Anajisumbua sana. Jimbo gani atapewa?
Anaweza kufanya surprise Temeke pale ukampitisha.
Hawezi. Sisi ni watu wa Temeke bwana. Watu wa Temeke wajanja. Alikwambia mimi mtu wa Temeke waamini. Temeke pia mimi na mji wangu, ila sisi sio watu wa kushuti hapa. Yeah.
Unadhani kwa nini viongozi wa kiimani wamekuwa na muamko sana katika miaka hivi karibuni katika kugombea uongozi katika serikali, yani kwenye siasa, ubunge, madiwani tunaona?
Si haramu jamani viongozi wa dini kugombea nafasi za udiwani, nafasi za ubunge. Just swala zuri sana. Hakuna uharamu katika hilo, kwanza ijulikane swala zuri sana. Yeah. Tena tapendeze kwa nafika bungeni wanapiga na dua kabisa.
Wapo tunakwambia kwamba siasa kuingiza kwenye dini ni jambo ambalo halitakiwi.
Na mimi nimekwambia siasa gani unayokusudia?
Sababu hata
kwa sababu nchi haina dini.
Sababu hata kanisa Katoliki juzi tumeona wamekataa viongozi wa siasa kusimama kwenye madhabahu, wanakwambia hivi.
Kusimama sasa watubainishie kusimama katika lipi?
Kusimama kwenye madhabahu kuani kujitambulisha kwamba leo tunaye mbunge fulani au waziri fulani.
Maneno ya mkosaji hayo. Yeah. Mimi kwangu hapa yoyote hata Mkristo anakuja mimi nampa meki na aseme. Yaani watu wanashindwa waliposikia kwamba kuchanganya dini na siasa, wameshindwa kufahamu siasa ipi. Sababu siasa ziko nyingi sana ti. Yeah. Kwa hiyo mtu asimame leo, jamani, tumetembelewa na Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan katika madhabahu yetu. Ukimpa meki kusalimia kwamba naye kasa, kila mmoja apewe nafasi yake, ndo umechanganya siasa. Au mimi leo nichukue kipaza sauti hivi nianze kusema jamani, leo Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amezindua daraja la Busisi pale Mwanza, tumuombe dua atengeneze madaraja kama hayo Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima. Ndo nimechanganya siasa. Hawa vipi? Hayo maneno ya mkosaji. Mimi kama mimi nakwambia, nasema mimi kama mimi, mazuri anayoyafanya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ninayasema. Mama Samia Suluhu Hassan namuombea dua. Watu wote mimi nawaombea dua. Ukisema nachanganya siasa, ukisema sifai basi, au kwangu ukisema kadha, usije. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni bwana. Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya mambo mangapi mazuri hapa? Na sisi kama viongozi wa dini tusije kukubali kuchanganywa. Hii nchi haina dini, ila watu wake si ndio tuna dini. Katika masuala ya siasa tusije tukachanganya tukaleta masuala ya udini katika viongozi wetu. Akija ni Mkristo ana vigezo vya kuwa kiongozi, atapewa uongozi. Akija ni Muislamu ana vigezo vya kuwa ni mbunge, atapewa ni ubunge. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anaweza akaja mbunge wa Kikristo akafanya mazuri ambayo Muislamu hawezi kuyafanya, au akaja Muislamu akayafanya ambayo Mkristo hawezi kuyafanya. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mila na desturi yetu sisi ni Watanzania. Watanzania ni watu wa huruma, ni watu wa kupendana, ni watu wa kusaidiana, ni watu wa kubebana katika kila aina ya hali. Tofauti zetu katika ni kuabudu sisi kusababisha sisi tukawa ni wenye kunyoshiana vidole. Ndio maana mimi unanikuta niko nazungumza na wachungaji, nipo nazungumza na watu wote, hata katika huduma zangu za dua na waombea Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Akija mbunge wa Muislamu nampigia dua na pesa anachukua na namwambia wewe utashinda. Hata juzi umeona Daktari Samia Suluhu Hassan anatuambia Akija Mkristo au Muislamu, wote nawafanyia dua.
kabisa, Bwana Sheikh, shukrani.
Asante sana. Amin.